Kuna tunachokitarget, yule mtoto ajue kuchekesha. Mimi nachotaka mimi ni kwamba ajue kuchekesha. Sawa, ananifuatilia sana, umeona kwenye tukio langu amekuja.
Umeona.
Maanake anaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwangu. Kwa hiyo wishing yangu ni kwamba ajue kuchekesha, aje kuwa mkubwa, asaidie familia zake.
Mr. Mwanya miongoni mwa vijana ambao wametumia talanta zao kujitengenezea nafasi ya ajira, lakini pia wameteka soko la sanaa ya maigizo ya vichekesho. Mr. Mwanya, miaka 4 ya Mr. Mwanya. Swali langu liko hapa, nini ambacho hapa ulikuwa umekitarget kukileta kwa mashabiki wako miaka 4 ya Mr. Mwanya na siri gani?
Hii ni kumbukumbu njema ya kuanza kwangu kwa game, lakini pia kuwaonesha na kuwa inspire baadhi ya vijana wenzangu kwamba haya yaliyofanyika yote ambayo wanayaona kuhusiana na mimi, swala zima la mafanikio, swala zima la namba, ni swala la ndani ya miaka kadhaa. Na miaka hiyo leo nimekuwa wazi kabisa kwamba hii ni miaka 4 ya ushindi. Kwa hiyo tuna miaka mingine 5, tuna miaka mingine 10, tuna miaka mingine 20. Haya ni maadhimisho. Itakuwa ni kila mwaka tunakuwa tunaendelea kuhesabu naamini ushindi wetu. Yeah, kwa hiyo ni katika tu kuwa inspire, lakini pia ni katika kuwapa amini afra, hamasa, burudani, amini mashabiki zangu ambao kwa kipindi cha mwaka mzima nimekuwa sina tukio la kuwakutanisha pamoja na marafiki zangu. Ninao marafiki wengi, wanamuziki, comedian, content creators, dancers, amini my brothers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeona nyakati kama hizi imekuwa poa sana wao kuwa hapa na kufanya hichi kitu.
Kijana ambaye yuko nyumbani mtaani ana ndoto kuwa star, ana ndoto kuwa na mafanikio either wewe ama zaidi. Kuna gharama gani ya kuwa Mr. Mwanya kwa wewe, yani mpaka kufikia hapa? Ni vitu gani ambavyo umeriski sana kufikia ulipofikia leo?
Kwa gharama in terms of pesa hazihesabiki, yani siwezi kujua ni kiasi gani. Ila tu ni ile spirit, juhudi na ile kuforce, unajua vinavyotoka kama utafanya vizuri na utakuwa creativity, maanake vitakavyoingia vitakuwa ni zaidi ya vile vilivyotoka. Na ndivyo vile ambavyo mnaniona ninakuwa na muendelezo, nakuwa na uthubutu na nakuwa mbele, kifua mbele kwamba mimi ninafanya hiki na nitaendelea kukifanya. Means vinavyoingia na vilivyotoka kwenye maisha yangu ni vichache, vinavyoingia ni vingi zaidi. Kwa hiyo sitaki niseme eti ni kiasi gani kijana akaogopa au mtu fulani akashtuka, ila tu niseme ni juhudi, nidhamu, spirit na nini na creativity, ubunifu kwenye katika kazi. Basi
Nani ambaye wewe ulikuwa unamwangalia kama kioo chako? Kila kijana anasema mimi nataka nicheze mpira kwa sababu namuona labda Samatta. Nataka niimbe kwa sababu namuona Diamond. Wewe wakati unakuja kwenye hii tasnia,
mimi nilikuwa simwangalii mtu, nilikuwa naangalia maudhui. Nilikuwa naangalia maudhui. Kuna maudhui mengi, yani kwa maana ya video tofauti tofauti, wasanii mbalimbali wa vichekesho.
maudhui gani yanakuwa yanakuvutia? Okay, wasanii mbalimbali madam.
Kwa hiyo yani kama nikisema niwataje majina maana yake ni wengi nilikuwa nawatizama. Ni wengi sana. Yeah. Kwa hiyo kwenye swala zima la content au swala zima la comedy nili adapt mapema kwamba yes, kumbe naweza. Kama hao wanafanya hivi na wanapata maisha ya design hii, mbona mimi naambiwa nina uwezo huu? Kwa hiyo nikaona tu niweze kufanya.
Bwana, ex wako ana msaada wewe kuwapo ulipo, hata kama sio kukufanya ile kusikia uchungu na kutaka kupambana, hakuna namna.
Hana msaada wote. Hana msaada, hamna. Ni Mungu tu ndo kanifanya mimi niwe hapa, namshukuru. Yeye hakuweza kuamini njia zangu, akaondoka mshamba. Kwa hiyo hana msaada wote kwenye maisha yangu.
Bwana Nzala mwanao kabisa. Watu wanaona kama serious lakini inaonekana nyinyi ni game mnacheza. Nini ambacho mnakitarget hapa wewe na Nzala?
Hakuna tunachokitarget. Yule mtoto ajue kuchekesha. Mimi nachotaka mimi ni kwamba ajue kuchekesha. Sawa, ananifuatilia sana, umeona kwenye tukio langu amekuja.
Umeona.
Maanake anaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwangu. Kwa hiyo wishing yangu ni kwamba ajue kuchekesha, aje kuwa mkubwa, asaidie familia zake. Sawa. Ila ni kwamba tu ni ukweli ajue kuchekesha, hamna chemistry, hamna mimi niwe na chemistry na ule ya nini? Ndege wafanana nao ruka pamoja, mimi nafanana na ule kitu gani nafanana nacho ule? Ana gari, ana mke, ana mtoto, hana chochote. Ajui kuchekesha, aendelee kujitafuta. Asante.
Picha yako Instagram umeandika leo msitegemee kama nagombea, unasikia t-shirt yako CCM nini? Kuna wazo liko kichwani labda siku moja nikuona kwenye siasa.
Hapana, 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 hapana.
Hauna?
Sifikiri kabisa kugombea chochote.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kutakie mafanikio kwenye siku yako leo.
Asante.
Shukrani.